Pastors kwa row by vile huwa tunafanya main church. Pastors, ushers, haraka sana. Peana bahasha yako to the left ama to the
Peana bahasha yako upande wa kulia, upande wa kulia. Kama umebahatika, bahasha yako upande wa kulia na
wewe simama. Peana bahasha zako to the left ama to the right. Tafadhali. Hata huku. Hata huku. Pea jirani bahasha. Pea jirani yako bahasha, peane penye pasta wako. Pea jirani yako, acha kutembea. Pea jirani yako apeane penye pasta wako. Tafadhali. Hiyo microphone izimwe. Sanya za hapa.
Kujisaidia, ikiwa unahitaji kujisaidia usihangaike. Kuna msalani pale, utapita upande wa kushoto, utateremka hadi kule, utapata usaidizi. Na bado kuna viti hapa mbele, kuna viti hapa mbele. Singependa kuona yeyote amesimama, na ilhali kuna viti hapa mbele. Hivi viti ni vyetu. Shangilia kwaya, hiyo ni kwaya yetu, tuwashangilie tena. Asante kwa kushangilia hivyo, asante tena, na ninawakaribisha mara tena. Kwa wale ambao wamekuja kwa saa hii, ninawakaribisheni tena, mfeel mko at home kwa nyumba ya Mungu chini ya mtume ambaye ni dada wetu Apostle Cedric Otenyo. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tuingie kwa kiwango kingine ambacho kinainua kanisa, ambacho kinatengeneza kanisa. Bwana asifiwe. Na ningependa uyatilie maanani, usiwachwe nyuma kwa kile ambacho kinakuja kusemwa. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha General Secretary aje atutangazie jambo ambalo tunatakana tufanye. Tumshangilie.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa matangazo. Asante kwa kuja kwenu, mmekaribishwa sana, mko mahali pazuri. Sema niko mahali pazuri. Asante. Kwa hivyo nitaleta matangazo kutoka kwa makanisa yetu. Nitaanza na kanisa la Ramula. Karani wa Ramula, songa hapa karibu. Wacha niseme makarani wote, songeni hapa karibu kwa ajili ya matangazo ya makanisa yenu. Makarani, safari ya tatu, makarani.
Secretaries wa kanisa, tafadhali, kama kuna kanisa na kuna karani, kama hutaki kazi, resign leo. You're before me. Hiyo kiburi peleka kwenye unafanyanga. Karani wa kanisa,
Ya Mungu, watu wa kanisa wote wa Jordan, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ndio karani wa Ramula. Matangazo langu la kwanza, najua kila mtu alisachukua bahasha yake la fungu la 10. Najua mmeanza. Ya pili, siku ya Wednesday tutaenda kwa Pauline Mboya. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu tangazo la kwanza ni fungu la 10. Watu wa Nazareth mjipange, siku inafika. Tangazo la pili, kuna kazi inaendelea pale kanisani ya ujenzi. Kwa hivyo tunakutania pale. Juu mnajua huwezi fanya bila kuweka kitu kwa tumbo. Kwa hivyo mfike pale muone ile kazi inaendelea, chenye kinahitajika uone ni wapi utaguza. Ndiposa tuendelee mbele, tusirudi nyuma. Tangazo la tatu, kama hujaniona kwa hii siku ya leo, unione, niko pale na kuhitaji. Asanteni.
Tumshangilie karani. Kama wengine hawako, nitaenda kwa main church, nitamleta karani wa main church ambao mwenyewe atajua vile atajipanga. Karibu.
Baba wetu Apostle pamoja na madhabahu kwa jumla, viongozi wote, washirika, wageni wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni Jordan, mjisikie mko nyumbani, si ndio? Tumefurahi kuwaona na tunajua Mungu atatenda kulingana na mapenzi yake. Kama karani wa Main Church, niwaite viongozi wa ushirika wa Main Church ikiwa wako karibu wakaweze kusaidia. Canaan, kiongozi wa Canaan mahali yuko asimame. Hayuko. Jerusalem,
Oh my God. What?
tutakuwa wapi?
Thank you.
Jerusalem watakuwa kwa Julia David. Samaria hajafika. Twende kwa Wednesday Revival.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wednesday Revival tunakutania kanisani. Mmekaribishwa nyinyi nyote kwa upendo wa Yesu Kristo.
Asifiwe. Asifiwe tena. Kana nitakuwa kwa Robert.
Asante. Nashukuru kwa ajili ya viongozi. Mmeambiwa mahali mtakuwa, wale hawako wataambiana. Jerusalem wamesema mahali watakuwa, mmesikia. Kwa hivyo kwa niaba ya Main Church ningesema tu Mungu awatie nguvu, tukatende kulingana na vile tunavyofundishwa. Na kwa siku ya leo tumekuwa tukikaa pale, ikiwa hujatuona na unajisikia kutuona, ona kiongozi wa Wednesday ama wa Main Church na itakuwa ya baraka. Kwa hivyo asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Hao wamesimama kando kando yangu hawana makarani, kwa hiyo watajitangazia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa niaba ya karani naongea kama karani sasa. Dudi, ibada yetu ya Thursday tuingie kama kawaida ya kila Thursday. Baada ya Jumamosi tunaingia kwa mama yetu Assembly Margaret Kodera. Mbarikiwe.
Tumshangilie,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya karani sehemu za Mayoni tutakuwa kwa kina Mama Assembly, Mama Esther kwao nyumbani. Na kama uko mahali hapa haujatuona, tuone kwa watu wa Mumias. Mungu awabariki.
tushangilie pastor. Kuna pastor walisui hapa, atasimama atusalimie, na kama kuna Silas.
Bwana Yesu asifiwe. Lusui, kama wako hapa, tutakutana kwa coordinator Wednesday. Hayo tu, Mungu awabariki. Nimechelewa.
Tumshangilie. Anajitetea amechelewa. Hiyo Bwana asifiwe. Nishukuru Mungu kwa sababu ya matangazo hayo, tuyaweke maanani. Natangaza ya kwamba kuna crusade kule Ramula kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 17. Kanisa la Ramula litahusika, na mwenye kujisikia wa kanisa lingine kwa join unaruhusiwa, lakini itakuwa mainly Ramula. Kama uko ni jirani unajisikia uende ufanye crusade na hao, unaruhusiwa. Tangazo la pili ni kwamba kuna evangelism mwezi wa 4, mwezi huu unaokuja. Inaanza hiyo tarehe 14 hadi tarehe 17 tena. Mjiandae, makanisa mjiandae, watu wote mjiandae kwa ajili ya mtembeleo huo. Unakuanga na baraka zake. Kwa hivyo karibu sana, jiandae kupokea hizo baraka za evangelism. Bwana asifiwe. Nafikiri sina matangazo mengine, nimemaliza. Mungu akaweze kumlinda na kumbariki.
Asante kwa matangazo ambayo yanajenga kanisa. Kwa saa hii, nasema kwa saa hii nataka nimkaribishe yule ambaye ni mama wetu. Haleluya. Nataka nione vile tunampenda, sawa? Nataka nikaribishe, nataka mwanze kushangilia, sawa? Anapokuja nataka nimkaribishe mama wetu Mrs. Apostle. Shangilia, shangilia, shangilia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Nina furaha kuwaona siku ya leo. Nawakaribisha kwa hili boma. Boma sasa si letu, tumeliachia Mungu afanye kazi yake kwa watu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nawakaribisha sana. Nilikuwa nimewamiss kabisa kwa sababu tangu huu mwaka uanze hatujakutana vile tuko hapa makanisa yote. Bwana asifiwe. Leo nina furaha kwa sababu nimekutana na wanangu wote. Najua at least wote wamejaliwa kufika. Bwana asifiwe. Asanteni sana, Mungu awainue. Mkitoka hapa mzoe baraka zote muende nazo. Nawakaribisha sana. Nataka tu kila mmoja, kama uko na filimbi, kama uko na chochote kile kenye unaweza shangilia wakati nakaribisha mzee akaweze kutuhudumia, na ninampa kibali akafanye kazi ya Mungu. Ninamruhusu. Karibu. Karibu sana. Karibu, karibu.
Mulaini wina wayomba Bwana Yesu. Mulaini wina, mulaini wina, mulaini wina, chunga microphone. Mulaini wina.
Praise God. Ndio tunataka kuanza. Hallelujah. I'm happy to see you. You're my strength. Hallelujah. Where I'm weak, you're my strength. Praise God. Mahali penye ni dhaifu, wewe ni nguvu zangu. Yeah. Yesu anafanya mambo ya ajabu. Anafanya mambo ya kipekee. Achana tunayo. Anafanya mambo ya kipekee. Praise God. Ni wina witera sinja nyasaye. Mulongi werikulu neliroba. Kuna mambo inaenda kutendeka hapa. Are we being viewed?
Yeah.
Do you have viewers there?
Yes.
Thank you. Ni wina. Your speaker. Mulongi werikulu neliroba. Obuchenya. Iyo. Nyasaye watu. Oh, Nyasaye. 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 Hallelujah. Kuna nyumba ya kujisaidia huko chini, kuna miti huko chini, kuna mto huko chini, unaweza jisaidia hiyo vitu tatu. Kuna nyumba ingine iko hapa, iko hapo kwa mwenye msacho mundu noba wasu mundu noliye afadhali uchela momale kuyombo umale kundebe. Kuna ingine sivyo? Kuna ingine pale. Nyasaye, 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 Nyasaye. Nyasaye. Nilifikiria wewe Mike, nilifikiria wewe ndio sana. Kuja. Kuja. Okonji. Okonji. Kuja. Punguza volume ya keyboard. Sasa Okonji, mambo yana. Microphone yangu iko wapi ya mkono? Ya mkono. Nipewe hiyo yangu ya mkono pia. Sasa Jesus, Jesus. Usipe mtu yote, utasaidia wenye taka. Okonji, mambo yana.
Yes. Malama njinda chobulai
Utila kwenda. Limit your volume. Okay?
mbaye njinda chobulai.
Ulibulai? Okonji. Karibu yana.
Aboma butinyu.
Huyu kijana alikuwa mwendazimu kidogo. Nakumbuka hata nilinyonga nikagonga. Wapi Pastor Shem, uncle yake? Kuja hapa. Pastor Shem ni mjomba wake. Walimleta nimuombea, akaninyonga, kaniangukia kwa shingo akaanza kunifinya. Ikabidi nichukue ile rungo ndogo ile. Niko nayo inakaa bedroom, ile fupi kama mkono hivi lakini rungu. Nilitwanga yeye. Nilitwanga huyu mtoto wa mtu. Lakini sikuwa napiga, nilikuwa napiga pepo. Piga, sijui hata niling'oa meno, sijui sababu damu zilitoka tu. Sina serious bi.
Eh?
Okay, inakocha ushuhuda basi. Inakocha ushuhuda. Mbona Nyasaye mbo.
Sembola Nyasaye mbwa imbinya na tinyu.
Anasema asante kwa Mungu penye alimtoa ni mbali.
Yani ndi msima sana bwana. Ndawala bintu byanje.
Alikuwa anaona tu vitu vyake, alikuwa kwa giza nyingi sana.
Lakini saino ndo mulamu.
Yeye amepona. Oh my God. Wewe usiposhangilia mimi nitashangilia tu. Wewe usiposifu mimi nitasifu tu. Yeah, labda mgeni peke yake ndiye atabaki amenyamaza, lakini mtu mwenye anajua kwamba kawaida yetu ni kupiga kelele na tupone na tufunguliwe. Hallelujah. Saino limbwena.
Saino ndicha bulayi.
Solako bintu ta.
Asindolakho vindu vyosi vyosi ta.
Alipata hii shida mahali penye alikuwa anafanya kazi, if I remember better. Alikuwa anafanya kazi kwa boma. Karibu nomba.
Karibu.
Alafu sijui huyo mtu sijui nini ilitendeka and I don't know and I don't know. Kama mtaenda kwa maboma yenye mtafanyiwa vitu kama hivi, ninarudishia wenye hivyo vitu kwa jina la Yesu. Yeah. Anaitwa Zedi, jina langu ni Zedi. Nawarudishia kwa jina la Yesu. Yenye si yako irudi penye ilitoka. Yenye ulikutana nayo kwa barabara irudi penye ilitoka. Yenye ilikupata kukuharibu irudi penye ilitoka. And by the way, I've greeted him kwa mkono hata mara mbili. Na to say the truth, hata mamangu sijashika mkono yake. Hata karani wangu mguu sijashika mkono yake. Hata vazi yangu sijasalimia yote. Ama nimeshika mkono na wewe kweli? Have I greeted anybody? Nimewasalimia kwa mikono zenu. Nimesalimia ushuhuda, sisalimiangi watu kama nyinyi. Lakini asante sana, asante, asante. Asante. Nyinyi ndio nguvu zangu, sivyo? Nyinyi ni amani yangu. Huwa sisalimii tu mtu. Ninasalimia ushuhuda. Na ushuhuda ziwapate kwa jina la Yesu. Ushuhuda ziwapate kwa jina la Yesu. Yeah, nabii anakuanga na sheria yake. Nabii anakuwa na sheria yake. Siwezi anza kukusalimia salimia kwa mkono. Umejipaka nini? Ulikuwa na lengo gani? Uliniota? Ulitumwa? Don't. Those who did it without knowledge, they did it because it's their first time. Lakini kuna siku watakuwa wenyeji kama sisi na itakuwa vyema nao. Praise God. Hallelujah. Ni Mwokozi aliyenifia. Ye aliye funika baba, eka Mama Assembly, funika hiyo meza.
Weka kitambaa kwa meza.
Mama Assembly, funika hiyo meza. Phyllis. Asina shaka ajaye. Tafadhali. Hallelujah. So, saino kuli bulayi. Obeza akatombili kuli bulayi. Sasa microphone kwa yenyewe kwa kazi. Hiyo inafanya. Yeah. Sasa Pastor Chef, siongee kidogo sababu naona uko ni kama hawana maneno ya kusema.
Yes, Dad. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto akija kwetu baada ya wazazi wao kutengana, alikuwa na miaka 5. Nikakaa naye vizuri, lakini akafika mahali ikawa kwamba anakataa, anasema haoni kitu kwa shule, lakini akaendelea tu kuishi mpaka wakati alitafuta mahali.
Msiwahi rudia tabia kama hiyo wa mama. Kwa boma yangu sipendi hiyo. Hiyo fanyia kwako. Funika meza. Na hata nikikuja kwa nyumba yako mambo kuweka chai na unatoa kitambaa. Nonsense. Wacha nimwage chai kwa kitambaa. Wacha mrenda ianguke kwa kitambaa. Saa zingine nakuja kwa nyumba zenu mmetandika meza alafu sasa mnataka kuleta chakula mnatoa na mbao ni ya Vasco da Gama.
Mbao ni ya kitambo, hata ikupigwa randa. Hiyo tabia Mama Assembly, you failed. Sasa Phyllis, umeanguka mtihani leo. Don't repeat it. Okay, tuendelee.
Akafika mahali akapatana na mtu bila mimi kujua, huyo mtu akamwajiri kazi kwa boma.
You're right. You're right.
Baada ya mwezi mmoja, kijana anarudi nyumbani, amerukwa akili, haelewi chochote, ametoa manguo.
Yeah. Yeah.
Nikashindwa nitafanya nini.
Yeah.
Hiyo usiku nyumba yenye alikuwa anaishi kabla hajaenda huko kwenye alikuwa amepata kazi, alikuwa amebomoa. Sasa nikaona huyu mtoto wangu atapotea, namchukua kama mtoto wangu, atapotea. Sasa ikabidi nikae naye kwa nyumba yangu hiyo usiku wote. Alinipiga, kunipiga, lakini nilivumilia nikisema tu wacha ifike asubuhi.
Nakumbuka vile nilimpiga, uliniambia bwana ukonyera wese ukupile sana.
Wakati ilifika asubuhi nikafurahia, tukafika hapa mapema. Na ni mtu mwenye anapenda nyimbo sana na kupiga ngoma. Sasa wakati tuliingia kwa nyumba ya dad, dad alikuwa ameweka muziki mzuri kabisa wa Yesu wa kupiga ngoma. Akaanza tu kucheza pole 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 pole, na sisi tukaona anacheza. Kushtukia ameenda pole pole, amefika penye dada alifika, alikuwa amekaa, amemuinua hivi. Lakini dada alisema tu, leta hiyo rungu yangu, akaambia wenye walikuwa nyuma. Akaleta rungu, alichapwa. Alichapwa mpaka damu ikatoka kwa kichwa. Lakini mimi sikuona ubaya kwa sababu nilijua lile pepo lililomo ndani mwake ndilo linalochapwa.
Chapa kuchapa pura meno sijui ilitoka sijui.
Kwa sababu wakati alichapwa alitulia. Nikashukuru Mungu, nikasema Mungu ametenda kazi yake. Kwa hivyo nashukuru wote wote wenye walikuja na shida mbalimbali, tujue ya kwamba Mungu anaweza.
Oh my God. Zitendeke kwa jina la Yesu. Thank you. That's what I Saa hizi Mungu ambariki sana. Okonji, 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 Okonsola kone chindoro. Okonji, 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 Okonji. Emanueli, Emanueli, Emanueli. Buli muntu yekhale nesitilo sise mukhono. Ife khulakhola mwakhana nochonya ibe cheuwo. Emanueli, Emanueli. Tushangilie Mungu sababu ya kuja. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hallelujah. Main church mpo? Kuna mtu anashiriki main church? Nauliza main church mpo? Nauliza tena main church mpo? Nauliza tena main church mpo? Kuna mtu alikuja na mtoto mdogo na huyu mtoto alikuwa anashika visu anafuata watu. Do you remember? Mnaweza kumbuka hiyo siku? Ayi. Kuna vitu inafanyika huko main church kila wakati. Matawi yetu yananimiss, lakini nitakuja tena. Hakuna tawi lolote lenye nitaacha. Hizo zote ni kanisa zetu. They are our churches. I'll just come. Main church tunapatanga ushuhuda mingi. So hii ni mojawapo ya ushuhuda zenye tulipata. Alikuja na mtoto amechanganyikiwa. Mtoto wa miaka karibu 10 na I don't know. Miaka ngapi?
11.
11. Mtoto mvulana. Mtoto alikuwa amepotea. Kwanza nilipigiwa simu nikiwa sehemu zingine hizo za hiyo njia kwenda kabla Sindikiza, kabla Kilingili, tukaingia huko njia kwenda Msango. Nikapigiwa simu nikaambiwa mtoto amepotea. Nilipoambiwa mtoto amepotea na nikaambia babake atapatikana saa 9. Na walikuwa wametafuta na hakupatikana. Na kwa neno la mtu wa Mungu akapatikana saa 9. Saa 9. Saa 9 vile neno lilisema.
Baada ya kupatikana saa 9, mtoto akawa bado amechanganyikiwa. Ni kushika visu, ni kufata watu, ni kutaka kujiua. Na siku moja babake akambeba akamleta kanisani. Nimemuona nikamuuliza mtoto alipona? Anasema mtoto alipona. Namuuliza alipona siku gani? Anasema vile ulisema hivyo ndivyo ilifanyikana. Niambie mtu kitu na kiende kifanyike leo. Niseme kitu na kiende kitendeke leo. Utashinda wote wanaokupinga. Utasahau vilio, utasahau tabu, sahau shida. Haleluya. Hapa tuko machoni pa watu wa Mungu. Kama ni kushangilia, tushangilie vizuri kuliko wao. You're my descendants, not bosses here. Sitaki matajiri, nataka washirika. Nyinyi ndio washirika wangu wa kwanza. And if you are not in mood ya kushangilia, kanyaga kubwa kubwa. Nasema kwamba adui zenu washindwe kwa jina la Yesu. Ambayo imewakalia itoke kwa jina la Yesu. Waliopotea wapatikane kwa jina la Yesu. Ambia shida bye bye. Ambia vilio bye bye. Tunaongea mambo hapa jamani. 11 years of age. Where is Madam Dorcas? I'm bringing this because you need to see. Thank you. Thank you, teacher. Thank you. So, sijui baba yake aniongeleshe kidogo. Natamani kusikia. Na napoongea watoto wetu wafunguliwe. Na napoongea jamii zetu, maisha yetu yafunguliwe. Huduma zetu zifunguliwe. Sema amen. Sema amen. Ibrahim.
Yes. Mimi kwangu niko na furaha zaidi, na kwa hili boma mimi sio mgeni. Hata Jordan tulianza kanisa kama ingali kichaka, eh? Lakini ni hali ya kutafuta ndio ilifanya nikapotea. Sasa mimi naweza shukuru Apostle Zedi kwa yale yenye alinitendea kuanzia mwaka wenye umeisha, hiyo ingine nilikuwa na shida ikiisha kabisa. Kumaliza hiyo shida ilikuwa kwa mke, ikamalizika ikaisha. Ya pili ikawa mtoto. Mtoto alikuwa mwendawazimu kabisa, hata nikashindwa nitafanya aje. Hata nilikuwa kazini sikuwa na amani. Saa yote simu unaitwa nyumbani, saa yote simu unaitwa nyumbani. Sasa kuna wakati yenye alikuwa ametoka, ametoa manguo zote na amebeba kisu na panga. Ajui hata ni barabara magari inapita, ajui hata binadamu wote. Akiingia kwa nyumba ya mtu anapoint mtoto, anasema nataka huyu, nataka ninyonge, nidunge visu sita ndio niachane naye. Nikashindwa nitafanya aje. Sasa ilikuwa mwendo wa saa 8 hivi kielekea saa 9, nikapigia pastor, nikamwambia pastor, niko na shida, naomba uniombee, mtoto amepotea na ametoa nguo zote na ameshika kisu kwa mkono na panga. Mwenye anakutana naye ajui, akuwe mkubwa, hata alikuwa anakimbisha, ukuwe mkubwa aje utamtoroka. Na ni mtoto mdogo sana.
Just listen to that. Sikiza hiyo mambo.
Sasa vile nilipigia pastor akaniambia mtoto anarudi. Na hiyo mama alikuwa anahangaika, hata mama kusikiza vile alisikiza redio jana ako hapa, yeye aliniambia kesho tutaenda.
Wapi mama? Asante sana. Hamba, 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 hamba. Emmanueli, Emmanueli, Emmanueli. Mama kobokeho mumalire. Nemika. Usese nomba. Nemika.
We microphone nafanya kazi gani? Nonsense. We mapera. Ndio.
Waingorera nakhwekomba matukha marambi sande kaikhorere embwo kawa.
Nanzise. Nanzise. Na menje mika. Emika MB 10. Ebo. Tushangilie Yesu. Thank you.
Ndakhabola mwesi penda msesya mulira lya Yesu mulembe bosi mulembe khandi isenyanjile khusila khwene okhwola ano
Rembe. Rembe. Anasema amefurahi kufika hapa.
ndawulirie muredio Samaritani
Alisikia kwa radio jana. Samaritan Radio. Tushangilie Yesu. Kumbe hii radio.
mbuliyangamo khasocho oba pastor sayanga kabirira khwise engo muno khumasayo kako kakhonyanga makhandi ndakhabola ise khumera ni Rosi Ayubu ne ano ni Rosi mama Ibrahimu
Yeah. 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 Embo sana ku. Embo sana. Embo sana. Mm-hmm. Mama Ibrahimu. Mm-hmm.
maise ndakhakupila pastor embwo khandi embwo ifwe nifwe bali mukhwikanisa ili khwaranga khwali
Anashukuru sana Mungu kupitia kwa mtumishi. Tena asante. Anasema hao ndio waanzilishi, msicheze na hao penye walitoa zedi.
nobukungu
Yeah, na ushirika. Wanasema walianza na zedi na ushirika.
angali khwali naye khwakwa naye
Mm-hmm. Nakumbuka. I just want to acknowledge such a mamas.
ma isengalusianga
Huyu mama nilikuwa naenda kwake kama niko na njaa na nichotee mahindi gorogoro moja. Kwake ni Itumbu Mluhoro. Natembea footing naenda na nichotee mahindi nichunia sukuma and it could sustain me. Just clap for Jehovah. What Jesus can do. What Jesus can do. Chenye Mungu anaweza fanya. Chenye Mungu anaweza fanya. Chenye Mungu anaweza fanya. Usifikirie tunaongea mambo ya mtoto peke yake.
maise
Mke wa huyu alikuwa na mjauzito. Alikuwa amejifungua watoto wawili wakikufa. Isiso.
si ndio bafwa niwo wayabila.
Bana babili bali bafi. Senda yabira bana babili bala. Mimi ndio nilizika watoto wa huyu wawili. Na akashika ujauzito mwingine na ikakuwa kwamba lazima atafanyiwa CS and it was very tough. Na nikasema hatapasuliwa maana Mungu amesema amepona. Na walipopeleka Russia, sijui walianzia Maseno, mlianzia Maseno mwaka huu. We are talking of 208 207 hiyo miaka. Wakapeleka mtoto mke wake Maseno, ikashindikana, wakaweka ambulance, wakapeleka Russia. Ibrahim akanipigia akaniambia nina sign karatasi niende theater. Nikasema Mungu alisema mke wako hatapasuliwa. Na nilipoona kwamba daktari wanaendelea kusumbua mtu mwenye Mungu alisema hatapasuliwa. You know, they were following history. Walikuwa wanafuata historia. Kwa sababu amepasuliwa mara mbili, sasa lazima apasuliwe. Na Mungu amesema no. Nilifikiria nimewafundisha main church. Mungu amesema no. Walipolazimisha nikamwambia sasa nataka nilipue hizo mashine. Walipoingiza mke wake ndani ya theater, na mimi nikasema Bwana aliyeumba mashini mwanadamu, na zilipua. Zililipuka ama zikulipuka?
Zimeungua.
Wewe. Hatuongei mambo ya jana, ninaongea mambo ya miaka 10 na iliyopita. Mashini ilipolipuka, kwa ile mshtuko ya mashini kuchomeka na ikalipuka, na mtoto akatoka mwenyewe. Tunaongea kwa mambo yenye tuliona. Huyu mama miaka yake ni mingi, siwezi sema uongo mbele ya mama kama huyu. Mnaangalia hii miaka, nywele nyeupe, si mtoto mdogo huyu, ni mama mzee. Tuliona Mungu akitenda. Na baada ya miaka 10 na Mungu tena amewatendea. Nasema Mungu amewatendea. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea Mungu mwema, amenitendea naimba. Mungu mwema amenitendea naimba.
Sana.
Maite khupilanga Nyasaye mbwo akayakhola mwitala lyanje, abana bala bamala beyika okhufwa
Yeah. Yeah. Hawakufa kuanzia hiyo siku, sasa ako na watoto.
walondakho naona nabatiswa mwene nabatisa
Aha. Nilimpeleka kwa maji mama huyu.
ako hapa
Uliena kulema mundu uliona mafua. Oh. Ni uno.
ngoyu owarera
Ni uno.
Precious Achando.
basaya
Ni omangana ke kwa karasha.
owasayila balonda batya
Uno alonda kwa saida we.
Mwene wasayila khubasha mang'ana kala wabola ono undi yechanga lakini alabe mwoyo.
Yeah. Eh.
Precious Achando lira liolakho.
Achando nana. Precious. Mimi ndio huyu mtoto nilitabiri kama hajapatikana.
ayi
Nikasema uno yesanga na hata kufa tena. Tushangilie huyu Yesu mwenye alifanya maajabu. Asante sana. Asante sana. Aha.
sasa ise okhupila cha Nyasaye mbwa kayakhola mwitala mwanje okhurula khu pastor wanje uno ma ndamwekomba lwono nase bilenje byamala birama nindwala maninjikhala lwayamala nayila mabukane yale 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 nindowa mani yango ndusayilekho nasayilekho embwo muno kanje kolea.
You're right. Lakini radio. Amina. Tushangilie baba, asante sana. Utamalizaje? Unamalizaje?
Sasa mimi kwangu naweza sema ni asante kwa kanisa lote na pastor. Nashukuru sana.
Okonji amba. Nipe your tree. Somebody should minister. Huyu ni mama yenu. Mwikhaze abacheni. Mwichire mbucheni. Ikono mzara. Kuchakuonya kata kusonono. Kuonya kata kusonono. Sonono. Tushangilie Yesu anapoenda. Asante sana. Tungempea tu Mungu sifa za miaka 10 na sifa. Wamekuwa kwanza kupokea hii, sijui ni nini kitafanyika, labda kuna kitu kikubwa sana kinaenda kutendeka. Sababu nimetoa machozi nikiombea haya maji, si maji ya kawaida. Wow, nyumba moja imepata maji tatu. Wonders in my hands. Wonders. Wonders. Hallelujah. Oscar, asante sana. Tutatoka Kakamega na tutahudumu tu. Asante sana. Nitaangalia sana nisikuchelewesha. Kuna wa kufanana na Yesu. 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 Akiinua uinua kabisa. Biblia inasema yeye ndio yule jana, leo na hata milele. Anajaribu kunionyesha kwamba bado tu ni yule Mungu. Those days nikitembea kwa miguu nikienda mbali. Unasikia anasema sasa nimepeleka mikutano mbalimbali. Mikutano yangu ilikuwa Epanga, Ebulonga, Ebusiekwe, Itumbu, Ebutongoi, Mulukui, Ebusubi, Emuchula. Lakini wakati Mungu alinipanua, wamama kama hawa wakaona ai. Na si kwamba walikataa. Nasikia anasema anafuatilia kwa radio. Tushangilie tu Yesu mwenye anafanya mambo makubwa. Asante sana. Sasa Huyu anaitwa Mike. Uko na nani leo Mike? Mamako leo walikuachanga na babako. Baba na mama waweza kuniacha. Unanipenda. Wapi mwenye amekuja na Mike? Wewe ni nani wake? Sister yake. Dunia yote yaweza kuniacha. Sasa kabla Mike aongee, Mike atasifu tu, Mungu ananga mambo mingi. Si usemeko kuhusu kidogo.
Praise God.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa
Microphone ishikwe vizuri ama nikukamue.
Mike, Pastor aliokoa Mike. Mike alikuwa hata haezisikia chochote chenye mtu anamuongelesha. Unaweza muongelesha amepoteza tufahamu, hata unamshika asikii. Ilifika wakati Mike alikuwa anaona tu vitu zinamsumbua sumbua, but kwa neema ya Pastor Mike ameweza kuponywa na sahii ako sawa.
Sisikii kelele, sisikii kelele, sisikii kelele. Tutapiga picha nzuri na Mike leo, yekwe kwa posta za Crusade ya Ramula. Kuna mtoto wa Mary Nerima, yule mwenye alifura miguu. Mary Nerima, mtoto wako niko na picha nzuri sana, nitaweka kwa posta mimi na yeye. Ule mwenye miguu ilikuwa imefura. Ako wapi? Kuja kidogo. Dunia yote. Unatembea. Unatembea. Woi, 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 woi. Uko kwa gallery yako unakumbuka huyu mtoto?
Yeah,
Angalia uso wake mzuri. Huyu unakumbuka?
namkumbuka.
Ninakumbuka niko na picha nyingi. Zingine nilishika hii miguu hivi. Miguu zilikuwa zimevimba. Na walikuwa wanasema kuna sickle cell ama nini? Walikuwa oh, kidneys, okay? Kidneys zilikuwa na shida. Huyu mtoto Mungu amemtoa mbali. Tunaongea kuhusu ugonjwa yenye iliua baba yake. Babake alifura kidneys. Alifura kidneys na akakufa. Na huyu mtoto akaletwa kama amefura miguu, hawezi tembea. Ha! Sasa huyu mtoto niko na picha yake, nitaweka kwa poster. Wewe toka ndani, toka ndani. Piga ingine tena leo. Angalia pale. Na leo niko na bomb. Hii ni bomb. Hii ni bomb. Kama hiyo wakati alipona na sikuwa na bomb. Sasa ningekuwa na bomb je? Sasa si huyu amaliza alafu huyu aongee kidogo. Wakunisema waniseme. Wenye anasema niko na majini. Majini yangu inafanya mambo mzuri. Kwa sababu siwezi waambia sina. We nijue vile unanijua. I cannot kubembeleza, kubembeleza sina. Unjira mcho. Mbola timbula mbula majini mbula iwe manya kwa manya. Kusema yeye. Umemaliza ma?
Bado ilifika wakati wenye sasa vile Mike hakuwa anaongea, ikabidi tupigie pastor simu ndio aongeleshe Mike.
Yeah.
Na wakati pastor alisema kuna wakati itafika Mike atashtuka na kuanza kuongea peke yake. Na ilipofika hiyo wakati Mike alijitoa na kuanza kuongea.
Saa yenye nilisema. Nyinyi mmekaa hapa mbele mwigasia bazina imbe. Mabere chama ukaja mako. Batiria chama muhono ulaja mako kekole rwena ano bana. Abole karibu, abole karibu, karibu.
Aha, akaamuka.
Akaamka na kuanza kuongea, fahamu zikaanza kurudi.
Fahamu zikarudi. Mungu arejeshe fahamu zenu. Mungu arejeshe uzima wenu. Mungu arejeshe nguvu zenu. Sema rejesha. Sema rejesha. Okay. Aha.
Hadi saa hii Mike amepona na ako sawa na tena
Asante sana my sister. Asante sana my daughter. Nataka maji mbili. Somebody could be serving there. Please. Thank you. Hey, I want a fridge. Woo. Moto sana. Fridge. Wenye wako na kiu mnasikiaje mkuone? Wenye wako na Ai. Unaonaje hii baridi bwana? Ai. Okay. Sasa Mike ako sawa.
ako sawa.
Tunaongea kuhusu kijana mwenye hakuwa mwendawazimu, lakini scientist atakwambia ilikuwa trauma, lakini ni ya kishetani. Kila shida iko na shetani nyuma. Praise God. Mike, kulikuwa na vita Ramula, mwalimu fulani alikufa, wanafunzi wa Ramula wakavamia police station, wakapiga kambi ya polisi na ikabidi polisi watoke na bunduki, na pia raia walikuwa wameingilia ndani, na kwa kule kutoka polisi wakapiga mtu mmoja risasi, alikuwa fundi ya mason akakufa. Na hiyo risasi ilipita kwa sijui kifua, mi sijui, watu wa Ramula, risasi ilipitia zilikuwa mbili kadhaa. Ya kwanza ilipitia mako, nimesikia uchungu. Kwa hivyo risasi moja yenye ilitoka kwa mtu mwenye alikufa ilipiga yeye na ikapita ndani na ikapiga rafiki ya Mike kwa magoti. Yes. Na huyo akaanguka chini. So kwa hiyo harakati Mike akakuwa amefika penye vita viko. Na yeye chenye alifanya kizuri, aliokota rafiki yake na akamleta kwa pikipiki, wakapeleka Yala hospitali. Wakati walifika hospitalini, Mike akaanza kuwa lalu. Kuna sababu za kuwa mgonjwa. Msifikirie ni bangi, msifikirie ni mapepo, kila kitu nini. Kuna shetani nyuma. Ninakamata mashetani ninawasumbua. Ninakamata mashetani ninawavamia katika jina la Yesu. Tunamalizaje sasa?
Napenda tu kushukuru vile umesaidia Mike, na ningependa uweze kutusaidia tena na hata wengine wenye hawajiwezi.
Amen. Yesu atafanya. Mimi ni chombo tu. Tushangilie Mungu mwenye aliponya Mike. Tushangilie Yesu mwenye aliponya Mike. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa ajabu. Thank you Mike. Tuongeleshe kidogo tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi penye Mungu amenitoa nyumbani, sikuwa najisikia, sikuwa nafahamu pia. Namrudishia tu Mungu asante, pastor alinisaidia.
Amen.
Yes, venye nilifika kanisa ndo nikaanza kurudisha fahamu.
Fahamu zirudi leo kwa jina la Yesu. Leo sina mambo mingi, nataka nishughulikie kuhusu fahamu. Fahamu, nataka nishughulikie neno fahamu. Watu wajielewe tena, biashara zijielewe tena, mashamba yenu yajielewe tena, ng'ombe zenu zenye hazijifungui zijielewe tena. Kuna mtu anataka fahamu irudi mahali, irudi kwa jina la Yesu. Hii maji ni yenu na nimeiombea, ni kitu ingine kwa mikono yenu, ni kitu tu ingine. Wewe ukitumikia mbaya, shauri yako. Sasa twashangilia unapo. Sasa hiyo maji yenye nakupea, jirani yako akikwambia nipeko ni kunywa, haitamsaidia. Hiyo ni yake, achana na yake. Wacha kutamani ya mwenzako. Nelima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namrudishia Mungu shukurani kwa sababu vile unaona hivi, nilikuwa nimekaa na yeye wiki moja kwa nyumba nikilia tu nikiona ugonjwa yenye iliua baba yake tena ndio imerudi kwa huyu mtoto. Ni nini mbaya bane? Ikafika Jumapili nikabebana huyu mtoto. Hakuwa anakaa, hakuwa na ni usiku tu ni wai
Machozi haitoki, nikashangaa ni nini mbaya, nikabeba nikapeleka kwa kanisa. Dadi akaita, mliona hata hii miguu ilikuwa imefura kufura eti na hivi imejikunja hivi. Nikasema bane Mungu, kwa nini unataka kuniaibisha? Nikaamua nikasema, Mungu, sasa nimebaki tu na wewe, nataka nibebe huyu mtoto nipeleke kwa dadi. Nikabeba mtoto Jumapili, nikapita. Pastor Shem tulikutana tu na yeye hapa hivi, pikipiki imeshindwa kutembea. Akaniambia, ah, Nelima uko namna gani? Na mimi mwana Pastor Leka nikabeba huyu mtoto, nikaona pikipiki narudi nyuma, nikabeba kwa mgongo, nikaona wacha nibebe kwa sababu ikirudi nyuma anafanya wai, aibu inanishika. Nikabeba nikaweka kwa mgongo, nikakuja nikafika kwa kanisa. Nilikuwa tu dadi anaongea tu na mimi machozi tu penye nimekaa inatoka, nasema tu sasa mimi hata sijakaa sijasahau ingine iliyopita tena ingine njoo nitafanya aje? Nikakaa tu, pasa akahubiri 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 na mimi nimekaa tu, akasema sasa tunataka saa kidogo, dadi akaanza, Nelima, uko na nani mwenye mtoto si atembei? Na mimi nikasema niko hapa dadi. Akaniambia hebu mimi sasa naongea nikienda na mtoto mwenyewe tu kibebi anastuka. Yaani miguu imekwama hivi. Nikaenda tu nikisema ni mimi dadi, ni mimi dadi. Kufika pale mwenye hata alimleta wa pikipiki alishangaa, hata aliniuliza Nelima ulipata kanisa? Nikasema hey, mimi nilipata.
Tutwangie Yesu makofi kidogo. Piga mtoto kelele za makofi kidogo kwa sababu ya
Lakini mimi penye nimeenda, hey, usicheze na mimi. Mtu mwenye ananikuza anakuwa amekuza moto. Akaniambia kweli, tangu ananibeba tu tukienda nyumbani akisema hakika dadi aliniambia huyu mtoto atatembea. Wakaanza kutembea naye hapo mbele, nikasema, nikaona ni mtoto ama ni nini, nikaanza kujiambia ni mtoto ama ni nini. Akatembea na mtoto, akatembea na mtoto, nikapata nguvu zimekuja. Sasa nataka niruke, na nilikuwa nalia, nilikuwa nataka niburuke kwa sababu nikaambia Mungu, Mungu, kumbe unanijua, kumbe unanijua. Hakika nilifika nyumbani, majirani walishangaa, hata hawakuamini. Na huyu mtoto ikafika saa 12 akaniamsha, akaniambia mama, nataka unipe fimbo, nataka nitembelee majirani wote. Nikasema wewe unaota ama nini? Akaniambia mama, anasema. Nikakimbia nikaenda kuchukua fimbo nikampea. Mtoto alisalamia majirani, mtoto alitangatanga.
Tungeshangilia tu Yesu.
Akaenda akazunguka akazunguka akisema mimi nimepona. Wajirani wakasema ah, Nelima hakulipata kanisa. Na mimi nilipata, hakuna mwenye anaweza nikataa. Hakuna hiyo mmoja yenye nilienda ndani. Na ndio huyu mpaka saa hii sijaiona.
Are we together my people? Ama mko na wivu hata nyinyi mnataka kushuhudia si? Let's take, niko na shida hapa kwa sababu kila mtu ni kama kuna ushuhuda. Sasa vile mwingine anaongea na sisi kuluma cha muomba na si ananga kuna sema pole kwa bana. Na si ananga kuna sema ni pole kwa bana. Si tusikize.
Mungu kwa sababu mimi nilipata. Aki mimi nilipata apostle. Sijaipata, nimeshatembea aki sijaipata. Nimepata na nimepata na nilisema ni hapa, ni hapa, hakuna penye.
Tushangilie Yesu kwa sababu ya mambo yenye alifanya.
Sasa imekuwa nikaleta mtendo maajabu. Kuna mtu akigonjeka anakimbia kwa mimi. Kuna mtu akigonjeka anakimbia mimi.
Wa.
Hapa ne maneno ilifanyika kwa Gii. Yaani tutupelekee kwa na mimi kuja tuende karibu. Hata wewe amesema dadi na nilikwambia. Amenikasania tu bana, ukipenda, ukipenda.
Huyo mama ako na kansa. Ako na kansa. Ako na kansa. Nitakupea maji leo utampelekea na kansa itanyauka. Kuna kansa, tunataka tushughulikie kansa. Mungu akaushe kansa kwa jina la Yesu. Oh my God. Mtoto anaweza ongea kidogo? Salimia kidogo. Wow. Wow. Asingekuwa Yesu. Asingekuwa Yesu. Anasema asingekuwa dad, singekuwa, lakini mimi nasema asingekuwa Yesu. Oh my God. Sababu hajui cha kusema, lakini msiniue mapema. Mkisema hivyo Mungu ataniua. Ni Mungu anaponya, si mimi. Ya Mungu anaponya. Kuna mtu alitumia brush iliyovunjika kupaka nyumba rangi, na hiyo nyumba ikajipaka vizuri, na watu wakashangaa, brush yenye imevunjika inaweza pakaje rangi hivi? So chenye kilikuwa kinafanyika, Brush haikuwa inasifiwa, lakini mwenye alipaka ndiye alikuwa anasifiwa, kwa sababu ni vigumu sana kutumia brush yenye imevunjika na upake vizuri. Mimi ni brush yenye imevunjika na mwenye anapaka rangi ni Mungu. Tushangilie huyu Mungu mwenye anafanya mambo makubwa. Kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Yeah. Mimi ni brush yenye ilivunjika, ndoa yangu ilivunjika, kazi yangu ilivunjika, masomo yangu yalivunjika, udhamana wangu ulivunjika, heshima yangu ilivunjika, lakini Mungu anatumikia mimi brush iliyo Nadhani vile nilikuwa nasema brush na mtu, mlikuwa mnasema mtu, naongea kuhusu Mungu na Zedi. Yeah. Niko na mambo mengi yenye Mungu amenipea. Brush yenye imevunjika. Huyu mtu akatumia brush iliyovunjika kupaka rangi. You people, you're not settled. Mnaleta kanuni yenye si yangu. Just write papers, please. You're doing wrong. Communicate with papers. Or wewe umekuja kutenganisha karani wangu na treasurer. Wewe songa, acha karani na treasurer wakae karibu. Songa, acha kuongea nikiongea. Kaa karibu. Kaa karibu na yeye muongeleshane pole pole. She's your sister. Praise God. Mimi ni brush yenye ilivunjika na Mungu akanitumikia kupaka rangi. Na hata leo sijui Sharon mwenye aliongea yuko? Ako wapi? Sharon. This God. Hawa watoto hawa tukienda kotini nao chenye watasema kitakuwa ndicho. We cannot convince them. They say how it was. Angalia hizi rika zenye tunaongea. Huyu angetembea, miguu ilikuwa imefura. Ule mwingine alikuwa anataka kudunga watu visu, amechanganyikiwa. Ule mwingine alikuwa kwa tumbo na mashini zikalipuka. Na huyu sauti ilikuwa hakuna, amekuwa bubu, na kwa kuomba tu. Na kwa kuomba tu. Ako peke yake huyu. Ako peke yake huyu. Si ukuje jamani. Angoma raji. Totinde inyono mogo bwana. Wow. Sasa unasema kama si Mungu ungekuwaje? Ungekuwa umekufa. Uliona baba kama amekufa? Uliona baba kama amekufa? Alikuwa amefura wapi? Alifura tumbo na miguu yake
Tena ilikuwa imefura.
yako tena ikafura baada ya kuzika baba, na sasa uko mzima. Tushangilie tu Mungu. Asante, asante sana. Asante sana. Kati kati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu. Mimi ni brush yenye imevunjika na Mungu akatumikia brush. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mwalimu Dorcas, ninasema mimi ni brush yenye imevunjika. Mimi ni kama hema yenye imeisha. Na punguza. Na Mungu ananitumikia mimi kupaka rangi. Si brush itapewa sifa, ni mwenye alitumikia brush yenye ilivunjika, kwa sababu vidole vyake vilichomeka, makucha yake ikajigwara, na mimi brush yenye imevunjika, Mungu alitumikia kupaka wewe rangi. Maisha yako yarudi, jamii yako irudi, biashara zako zirudi, furaha yako irudi, amani yako irudi. Sema amen. Mkisikia sauti yake mjue ni Mungu anaongea, si yeye. Yake iliisha. Walitembea hospitali Uganda.
Baba yake ni askari kule Uganda. Wamenunua shamba huku Ramula. Walitembea hospitali, walienda kwa waganga, sauti haikurudi. Na kama atatoa kwa sauti, hata kama ni ndogo, wewe utasema aongei vizuri, lakini hata kama itakuwa ndogo, tumshangilie tu Mungu kama atatoa sauti. Sharon, Sharon, unaweza ongea. Bwana asifiwe. Oh. Sema wako chochote tu basi, salimia watu tu.
Bwana asifiwe. Tena Bwana asifiwe.
Kwa sawa. Sasa unaongea. Ulipokuja kwangu ulikuwa unaongea?
Hapana.
Mungu arejeshe sauti zenu kwa jina la Yesu. Wenye wanajifanya hawajui watawasikia mkipita. Watasikia sauti zenu kwa jina la Yesu. Mimi najua kuna watu kwa hii area wenye walijua kwamba sitakuwa, lakini sasa hivi wanasikia. Wanasikia. Hata kama hawatakuja hapa lakini wanasikia. Hata kama watakimbia kwa maboma yao waende wakae mbali, lakini hata kama watarudi jioni wataambiwa, kwa sababu watafanya nini? Mungu afanye mambo yenu yasikike kila mahali. Mwende msikike. Thank you Sharon. Mama Sharon, unasema nini?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi narudisha tu shukurani kwa huyu mtoto. Ugonjwa ya huyu mtoto ilianza kwa mwanzo ya corona, kuanza corona. Huyu mtoto alikuwa anaanguka ni kama kifafa. Na akianguka ajielewi, anaanguka tumeweka kwa kiti, anaweza anguka anguke chini akitoka kwa kiti. Hata ukimshika anaweza kukuma, lakini umejua fahamu imeenda, ni kama ameanguka. Nikafikiria ni kifafa. Huyu mtoto saa kidogo hata majirani walikuwa wanapeleka tu hospitali hapo Luanda, hiyo private. Hata madaktari wamemjua. Nilikuwa nikata niko kwa soko naona tu watoto madada zake wadogo wanakimbia hata kwa mvua. Wananiita tu kama ni wako mbali na mimi niko kama hapa. Wananiita tu mama, Sharon ameanguka. Sikuwa hata na nguvu. Nilikuwa nafanya biashara lakini nilikuwa sioni pesa. Lakini kitu yenye Mungu alinisaidia kuingia kwa kanisa ya Jordan. Kupitia kwa Zedi kuombea huyu mtoto mpaka huyu mtoto amepona. Sasa niko na furaha kwa nyumba yangu, hata sasa hivi Pastor Zedi ameniambia nimenona, lakini sasa hivi sina stress. Hata nikishika huyu naona tu niko mzima. Nashukuru tu ni hayo tu.
Sana, barikiwa sana, barikiwa sana, shangilia Yesu. Asante. Asante. Oh my God. Asante. Asante. Tuwashangilie hapa dakika. Yes. Nanga ya ndola ya mbukula. Sumula ya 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 nanga.
Sijui nilisimama saa ngapi. Nimemaliza niende nyumbani. Oh. Okay. Mwalimu Kombo, ninaona umechukuliwa kwenda kusahihisha mtihani ya 2021 KCSE. Nitaombea hii barua kwa sababu amesahihisha sana muda mrefu na amepata breakthrough. Mwalimu Kombo ni huyu, ni mmojawapo wa walimu wakuu sana kwa Kiswahili, amebobea. Raundi akitoka Nairobi naamini ataniletea suti. Naamini. Kwa sababu si mama ino, si tulikuwa tumezoea. Tulikuwa tumezoea bwana. Last year tulilia, hata mimi nililia. Kila mwaka akienda Nairobi kusahihisha mtihani ananiletea suti. Ninaamini milango inaenda kufunguka. Asante sana. Ukienda mwaka huu uende ufaulu, upate kibali, Mungu afanye mambo makubwa, ukuwe considered. Kama kuna cheo kiongezwe. Yeah, kiongezwe. Iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uko sawa. Nataka nihubiri, sababu hata nikiongea sana muda utaenda, kisha tutaanza rush hour. Nataka niongee mambo ambayo inasema kwamba wakati Mungu anataka kufanya jambo, hiyo tu ndio title. Wakati Mungu anataka kufanya jambo, sijui ni jambo gani, sijui ni kuponya mtu hapa, lakini wakati Mungu anataka kufanya jambo. Wenye wamenyamaza ni wenye wametumwa kuja kuniona, lakini wengine kama wewe ni mtoto wangu utanijibu. Wakati Mungu anataka kufanya jambo. Yeah. Wakati Mungu anataka kufanya jambo. Iwinjo Mama Teresa abiro Ramula tarehe 14. Nimesikia Jesus akisema ni Ramula, ni Ramula na main church. Ni Ramula na main church. Alafu na pastors wenye wako karibu wenye wanajisikia kama nitawahi kuja kufanya kwake crusade, akuja nisaidie. Tutakanyaga Ramula. Yeah, who can walk me? I am unbwogable. Kwanza nitaenda huko kabisa, nitatumia science. Nitasimama nikisema kwamba nimekuja kuhubiri hapa, na kabla nihubiri na ninawaambia mimi ni Waazimio, lakini najua kwamba nitakuwa nimepata penyo. Na tupige kinanda chetu vile tunapiga hapa. Mnasikia vile hiyo ngoma inafanya? Tulindim pam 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 pam. Besinjira chakula makata besinjira ifuroma Nyasaye kuinia. Bwana asifiwe. Tayari wingu limeshuka, ninaona niko katikati ya wingu. Nataka niongee wakati Mungu anataka kufanya jambo. Wakati Mungu anataka kufanya jambo. Najua pastor wako alikuambia twende kwa poso ni changisho ya gari. Mimi sina haja na gari na sina haja na pesa. Nataka mtu aokoke. Kwa sababu mtu hapa akiokoka hata peke yake atanunua gari. That one I know. So sitapoteza niseme ni siku ya pesa nikaa hapo kimaua maua, oh mnivalishe maua, oh alafu mtu aende akufe. No. Nataka mtu apone na Mungu afanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nione watoto wangu kutoka Mumias wasimame, ni mbali sana, hata kama mmekuja kadhaa wa Mumias, simama tu niwaone. Nyanzire sefwe oli mwikulu. Thank you. Tuwashangilie sana. Asante sana Chama. Asante sana kuku. So, kwa niaba yenu wote hizo, asante sana. Kayo. Huyu alikuwa Muislamu. Alikuwa anaitwa Idris. Alikuja kwangu, kuja baba, kuja. Alikuja kwangu kama mtoto wake mwenye anaitwa Yasin, kijina ya Kiislamu, nilimpea jina Peter. Yasin alikuwa mgonjwa Rifaro Kakamega. Na kijana yake alikuwa anaongezwa damu na inaisha. Just you want you to get it.
Na akaelekezwa na ndugu yake na akafika kanisani. Alikuja wa kwanza. Nikaja late nikaanza kuongea. Nilipokuwa naongea nilikuwa naongea kuhusu msamaha. Na nikaona mtu kiwango cha baba yangu analia na anatoa machozi. Na kusema ukweli alikuwa ameamua mambo kadhaa. Atafute bunduki apige mtu mwenye amemnyang'anya contract ya milioni 6. Ilikuwa hivyo, contract ya milioni 6.
Hivyo. Hivyo.
Ilikuwa hivyo. Na mtoto wake ni mgonjwa. So huyu akalia mno. Na wakati ilifika wa kuomba, tukaomba. Na nikamwambia mtoto wako hospitalini amepona na maisha yako magumu yanaenda kubadilika. Akatoka kanisani hapa Bunyore akaenda Kakamega Rifaro, ni hivyo.
Hivyo.
Alipofika hospitalini akapata mtoto mwenye aliacha akiwa mahututi.
Ameamka.
Ameamka. Mtoto mwenye alikuwa hawezi ameamka. Na sio kuamka tu, akapewa maji sijui pint ngapi apeleke nyumbani. Kulikuwa maji ya kuongeza mtu hii chupa ngapi hizi?
6.
Alipewa chupa 6, akapewa dawa packets nyingi, karibu box ngapi hizi?
3.
Anaambiwa hizi vitu ulikuwa umelipia, chukua hizi dawa uende nazo kwako. Na nani wanaweza toka Mumias wanaweza shangilia tu vizuri kabisa. Yeah. Na kupitia kwa babangu huyu muujiza huo ukagusa watu wengi. Na nikasafiri nikaenda kwake na watu wakaitana na akakubali kuokoka na kaacha msikiti na nikambatiza. Nakumbuka nilimbatiza kwa mtu mwingine hapa.
Jordan.
Nilimbatiza kule.
Jordan.
Nilimbatiza kule. Yeah. Hata kama ni mzito hivyo lakini na nikamwambia kuanzia leo hautaitwa ya Idris, utaitwa
Matthew.
Matthew. Japokuwa tuwezi badilisha kitambulisho lakini tunaweza kama anaweza amua. Lakini kwa sababu ni Matthew. Na si yeye peke yake, Waislamu waliokoka. Mayoni, msiseme nimewaacha. Mwaka huu nataka nitembelee makanisa.
Amen.
Kabla hiyo siku yangu kuja, nitakuja kufanya ibada tena.
Amen.
Na Mungu afanye mambo makubwa.
Amen.
Kwa sababu nimeona kitu kibaya kinaenda kuja Mayoni na mambo mabaya, watu wanaenda kuchomewa nyumba, wengine wanaenda kuuawa. Kuna wakati nilisema Matungu kutakuwa na mwagikaji wa damu. Nilipokuwa nafanya crusades pale mahali penye tulianzia kanisa, watu walichinjwa Matungu sawa sawa.
Walichinjwa.
Walichinjwa sana. Na sasa ninaona nyumba zikichomeka. Na ninaona hata Mkristo wangu ameuawa. Ninakuja Mayoni.
Amen. Amen.
Ninakuja Mayoni. Tusimame kwa pengo na Mungu afanye mambo ya ajabu. Na kutokana hapo mzee akasimama kwa pengo, na leo kanisa lipo, na akapata ndugu na akapata dada, na tukaanza mkutano, na tunaweza sema kwamba Mayoni tuko na kanisa.
Amen.
Baba Matthew, unakumbuka kijana mmoja mwenye tulienda kwake Bwaliro kanisa? Pale Bwaliro.
Bwaliro.
Akaniona mimi ni ovyo akaniacha.
Akakuacha.
Amenipigia simu juzi akasema nimsamehe.
Amen.
Na akasema Saini mwaka mmoja na miezi karibu 4 aliacha hiyo kanisa, alirudi Nandi Hills.
Amen.
Naomba mumsamehe pia.
Tumemsamea.
Na nikirudi Mayoni mnaenda kuona ukuu wa Mungu.
Amen.
Tushangilie Yesu kwa sababu ya Matthew. Thank you. Asante sana. God bless. Wenye wametoka Lusui, nataka niwaone tu, hata kama ni wawili ama mmoja. Lusui. Simama tu penye uko. Wow. Asante sana baba. Asante sana Boni. Asante sana my daughters. Leo asante sana Pastor Silas, God bless. Sijasahau kanisa lenu. Nitakuja, najua ni muda sijakuja kuhudumu. Ninarudi vile nilifanya kazi. Mnakumbuka nilipokuja pale nyoka zilichomeka zikakufa? Ni hivyo. Crusade ya kwanza kabisa kufanya kwa ile karibu na duka pale.
Nyoka zilichomeka mingi.
Wanafunzi waliofungwa pale Bendera, pale Bendera ukitoka Chavakali ukielekea Kaimosi.
Ndio.
Bendera kuna nyumba ya devil worshipper.
Yes.
Mahali penye devil worshipper wanakutana.
Ndio.
Leo ninatuma huko radi kwa wiki moja hivi.
Jina la Yesu.
Iende itandikwe, itandike hapo mahali sawasawa, karibu na mahali penye magari imechomeka juzi, mahali penye hii basi imechomeka na magari madogo mawili zikachomeka zikaungua.
Amen. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Karibu na hapo kuna nyumba ya shetani imepakwa nyumba rangi ya white. Ninaona juu satellite.
Yes.
Ninapiga hiyo nyumba na radi sana. Naipiga na radi kwa jina la Yesu. Nitakuja Lusui. God bless you. Ni mbali mmekuja, Mungu awabariki. Tumwombe Mikcha, Mungu amponye. Nasema Mikcha hatakufa bali ataishi ili asimulie kazi ya Bwana. Waliotoka Ramula ni waone. Nimefurahi sana kuona mmekuja kwa njia kubwa leo. Asante sana, asante sana. Asante mami, asante mami, asante mam. Asante, asante sana, nimefurahi kuona, nimekumisi sana muda mrefu sivyo. Asante sana Dr. Lala pale. Asante sana, asante sana mama. Asante sana. Asante sana Treasure. Pastor Ezekiel ameomba ruhusa, kuna matanga ya Samuel. Sami, mwambie Sami pole. Tunakuja tarehe 14. Wanu wadhi Ramula. Ramula we. Wanu wadhi. Yeah. Wanu wadhi Ramula chamongima. Wadhi Ramula chamongima. Noimba mbono leka naenga kando si Yesu soja tutamwambia imeandikwa setani tutamwambia. Ndiye mwemba bila sina sekole kako. Wanu wadhi Ramula. Wanu wadhi Ramula. Wanu wadhi chamongima. Wanu wadhi Ramula. Wanu wadhi Ramula. Wadhi adhia, wadhi adhia Ramula chamongima. Kata kawuono doge wachamo ngima ka. Kik wadhi ka Yesu, in idhi kanye ka Yesu gi chuny marachno. Wan wadhi Ramula, wan wadhi. Male mbole wan wadhi ka Yesu na uko na roho mbaya na uko na chuki. Sema tu anadhi saba, ana. To wadwa chamo ngima sani. Tushangilie Ramula, asante sana. Haya. Nione watoto wangu wa Dudi. Dudi. Wow, asante, mko na tabia nzuri sana kukaa mahali pamoja. Asante sana. Tuwashangilie Dudi, tuwashangilie Dudi, asante sana. Nango. Koro. Udhi nade Dudi. Udhi maber.
Babe.
Wow, thank you my daughter, thank you. You promised to be a good person.
Thank you.
Okay, ninafungua mipaka ya makanisa ya Jordan leo. Ninatangaza hivi. Ninajua kuna washirika mnashiriki kwa makanisa yetu ya Jordan na mnafanyiwa madharau. Na wachungaji wanawapeleka mbaya. Na viongozi wengine wanawapeleka vibaya. Kwa hivyo mimi sijakufa, toka penye unashiriki kuja kwa kanisa yangu. That is it. Ninafungua leo. Nilisema hivyo GS? Nilisema hivyo. Kuliko tupoteze mshirika arudi Anglican, kuliko tupoteze mshirika arudi PAG, afadhali kuja kae na mimi. Yeah. Kanisa lenye litakuwa na faida sana kwangu labda Ramula na Nazareti. Ramula na Nazareti nitakuwa na hudumu vile nilikuwa nafanya asubuhi. Labda watakuwa wananiona sana hapo, msikuwe na shida sana. Ramula na Nazareti. Chenye kilikuwa kinaleta Ramula ilikuwa ni Roleka. Na kwa sababu nimependa Ramula sana, nitaendelea kukuja. Alafu Nazareti pia hamtakuwa mnanimiss. Lakini makanisa mengine, na kuna kanisa moja yenye inalelewa vizuri sana yenye najua tu hata hakuna mtu atacross, lakini huko nafungua mpaka tena. Kama uko main church na mimi ni shetani kwako, nafungua mpaka enda Dudi.
Dudi is the only place penye watu watakaa na amani. That one I tell you for free. I know my people. Kwa hivyo nimefungua mipaka leo, usingoje waanze kuambia wewe ni wa wapi, amua. Cross. Mama Leonida, Mama Leonora, Leonora, Leonida. Leonora uko wapi? Na kuhamisha rasmi, utashiriki main church kuanzia leo. Sasa haya, nani nataka ni play transfer Evelyn wa hapa. Wewe ni mshirika wa main church kuanzia leo. Yeah, hivyo. No, mimi bwana kupata watu ilikuwa shida. Hao watu nilipatana nao shida. Huyu jamaa kuacha Catholic haikuwa mchezo, ilikuwa kupitia msichana wake, si ndio Tom? Ama huyu mwanaume ungempata kanisani atakaye kanisani. Huyu jamaa anapenda pikipiki yake na usafi. Hangekuwa anakaa hapo. Alafu nipate amerudi Catholic ati kwa sababu penye anashiriki kuna ugumu. Bwana kuja main church, I'm still your father. Yeah. Kwenda. Kenya bwana bwana.
Okay. Okay, ningependa kusema hivi, hamjambo ni wote.
Atijana.
Okay, mi Apostle amenitoa mbali, nilikuwa mshirika wa Catholic, lakini saa hizi vile alinisaidia nikiwa na mtoto mgonjwa, alikuwa ameisha kabisa. Nilikuwa nimemweka kwa kiti, nilikuwa nimebakisha na kalikuwa ka first born kangu. Kalikuwa yani nimeweka, mtu alikuwa anakuja kwa nyumba akiangalia anatoa machozi. Mshawahi ona ukiwa na mtoto ama mtu alafu bakishe wakati ifike, ukishika mkono haina nguvu, ako flat, alafu ukishika hizi macho aziona shituki, ukiweka maji nateremka.
Lucy.
Kwa naitwa Lucy, wenye walimuona walimuona. Alafu mwenye alifanya huyu mtoto akaamuka alikuwa mama yake, na amejenga huku kwetu Ekusube Mchiro. Vile alikuja kwa nyumba akamuona, akaanza kulia, akaniambia chukua namba ya simu. Nikikumbuka hayo
Si tungeshangilia vizuri jamani.
amenirudisha mbali. Ukiona nikilia,
Mwanaume ametoa machozi. Are you focusing? Mwalimu Dorcas, you know I should just feed you today. I'm breastfeeding you because you are the newest, you are the youngest, you are my last born. Na kubreastfeed. Ona nalia kwa sababu anakumbuka. Na Lucy alipona, na Lucy akafunguliwa. Tushangilie Yesu kwa chenye Mungu alifanya. Chenye Mungu alifanya, chenye Mungu alifanya, chenye Mungu alifanya. Woo! So mtu kama huyu nikipata kwa mahali alafu anakuwa mishandled, afadhali rudi main church. Kaa na mimi. Yeah, nikugombanishe nikuite Liondo na tucheke baadaye na ikue. Na tena kama uko main church na unaona umekomaa unataka nikufungulia assembly, sema. Uende na type yako.
okay, nikimalizia mkiona nikilia nimekumbuka mbali. Nilikuwa nimesahau lakini amenikumbusha. Sio bure, sababu maisha yangu ilikuwa mazito. Ilianza vibaya, lakini sasa hivi vile niliingia kwa hii kanisa naona nikiwa vizuri. Na ukiona mwanaume akitoa machozi, nadhani wamama wa baba wenye walikuwa hapo hiyo mwaka waliona. Aliamsha mtoto kwa kiti kama imebaki tu, yaani sasa hata alikuwa naomba na mimi nilikuwa naangalia tu, kwa sababu nilikuwa nimepoteza pesa. Kwa nimeenda kwa waganga, mtu anakuambia nunua kitambaa, niletee kuku, toa 20,000. Lakini hapa vile nilimpigia simu nikamtoa Luanda nikampeleka kwa nyumba, hakuna chenye nilimlipa, ilikuwa bure.
Akaomba kimchezo, na alikuwa naomba kwa sababu nilikuwa nimechoka. Nilikuwa naomba tu na mimi naona sasa labda huyu anafanya kama mzaa vile mnaona anafanya. Alafu baadaye akaniambia after 3 days utaona mtoto akishtuka. Na ilikuwa hivyo.
Mungu awaamshe kwa jina la Yesu. Mtaamuka kwa jina la Yesu.
Nasimulia hii story kwa sababu hakuna siku yenye nilisema story yote. Hata vile alikuwa anasimamisha kwa kanisa, sikuwa nawaambia story yote. Lakini leo nimeona niwaambie kwa sababu sasa niko na amani.
Amen. Thank you.
Okay. Nikimalizia nasema asante, asante kwa Mungu mwenye alileta Apostle asaidie wengine vile alisaidia mimi.
Asante sana my son. Thank you. Asante sana.
Na jambo moja lenye ninaweza sema, yaani mchawi kweli, mimi kweli nilizaliwa na baraka. Niko na bidii ya kutafuta pesa. Lakini ilifika wakati nilikuwa na huyo mtoto, yaani ugonjwa ikikuja, mchawi anakuletea tena, anakupotezea njia za pesa. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa nafanya kazi, mtoto ni mgonjwa, lakini pesa zinapotea tu, zinapotea tu. Lakini sasa hii naona kama moyo wangu umetulia na niko vizuri.
Thank you.
Kwa majina naitwa Thomas Kuya kutoka mbali, Ebusubi huko chini kabisa huko.
Yeah.
Asanteni.
Sasa mtu kama huyu nikianza kuona mna mislead penye yuko, atoke akuje ashiriki na mimi. Hawajachoka kuja penye niko, niliwagawa nikamwambia waitwe kanisa yako, na sikusema ukue dikteta, na sikusema ukue timu yako, na sikusema watunze vizuri na uletee wengine juu yao na waongezeke. So ninafungua mipaka leo kwa wiki mbili. GS, tutafunga mipaka baada ya 2 weeks. Tunafungua mipaka 2 weeks. Kama mtu anataka kushift kutoka main church aende Dudi in 2 weeks, aende penye atapata amani. Kama mtu anataka kutoka main church kwenda Zayuni in 2 weeks, across into 2 weeks. Kama kuna mtu anataka kutoka Nazareti kuja main church into 2 weeks. Na usikimbie Nazareti sababu najenga mpaka ya Nazareti nafunga. Hakuna kwenda Nazareti, hakuna kutoka Nazareti. Ya Nazareti nafunga. Ya Nazareti nafunga sababu wanajenga. Najua sasa hivi watahama kwa sababu wana Nazareti nimefunga. Sawa. Mimi president. Nazareti hakuna kuhama. Maliza kujenga. Yeah. Mtakuja kama main church tumewajengea tena vile tutaanza kujenga kanisa la kudumu sasa tena mnaipo nasema mwana leka ngaruka cha Nazareti. Sababu amemaliza huko. Bwana asifiwe. Lwandale kabyosi namala kweyama. Barre ni nyumya la kola bula kuyamba bana sia mune sauti. Mumbe kola. Mumbe kola. Thank you Rose. Khorre sana. Khorre sana. Wakati Mungu anataka kufanya jambo. Hiyo ndio ujumbe wangu. Wakati Mungu anataka kufanya jambo. Hiyo ndio ujumbe wangu. Wakati Mungu anataka. Wakati Mungu.